Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Young Africans, this is a very important endeavor because the development of football anywhere concerns the development of the youth. Without a foundation for the youth, you can't have success at the top. So we are excited to enter into this MOU, Memorandum of Understanding, with Moro Kids, so that we can cooperate, give them support, and be able to look at the talents they are developing. So it's a great honor as well for Yanga to do this. It's important for the future of Yanga. It's important for the future of the country to invest in the youth.
Sifa yao, idadi ya wachezaji ambao wamezalishwa kutoka pale Moro Kids, walivyofanikiwa, kila mtu anafahamu. Hatutaki kupotezea muda wenu mwingi hapa kuwaelezea sifa na ubora wa kituo cha Moro Kids. Tuko hapa kuwaeleza kwa nini Moro Kids yuko hapa na Young Africans siku ya leo. Hivi karibuni nafikiri mliona kwenye hafla ambayo iliandaliwa na wenzetu wa Moro Kids kule Morogoro, walienda kutangaza pale rasmi kwamba klabu ya Young Africans imeingia makubaliano ya kushirikiana na kituo cha Moro Kids. Ni makubaliano ya aina gani ambayo tuliingia pale, na sisi kama klabu ya Young Africans ni kitu gani tumekitarget kwenye makubaliano haya? Yako mambo makubwa matatu ambayo kama uongozi wa Young Africans tumeona ni muhimu sana kwetu sisi kwa wakati huu kushirikiana na kituo cha Moro Kids kwa maslahi mapana ya mpira wa Tanzania. Namba moja, kituo chetu cha Moro Kids ni kituo ambacho kinafanya kazi na jamii kwa karibu. Taasisi ya Young Africans ilivyo sasa hivi na jamii ya chini huku, ni ngumu kwa mtu wa kawaida wa chini huku kuifikia Yanga kutimiza ndoto zake, lakini Moro Kids wapo hapa chini kabisa kwenye mizizi, wako nao hawa wachezaji. Kwa sisi Young Africans kusaini makubaliano haya au kuingia mahusiano haya na Moro Kids, maana yake pia tumeitoa klabu yetu kuileta chini kabisa kwa jamii, kuileta klabu yetu karibu zaidi na huku ambako ndoto za vijana wengi ambao wanataka kucheza football zinaanzia. Namba mbili, ni safari ndefu sana wa kijana wa Kitanzania ambaye anaanza kucheza mpira sasa hivi kufika kwenye top level ya football. Ukiwa unafuatilia vizuri mpira wetu, kijana anaitwa kijana kwenye level ya senior anakuja na miaka 27, 28 ndio anafika kwenye timu kubwa. Maana yake safari ndefu kwelikweli kutokea chini kuja kufika timu kubwa. Sasa kwa maendeleo ya mpira wa miguu tunahitaji product hapa hapa chini ambayo iko vizuri, ikishatengenezwa ije itumike. Ikitumika maana yake inapata platform ya kuonekana. Ikishaonekana tunafanya biashara. Hii player anakuwa na kituo pia kinaendelea. Kwa hiyo namba mbili, tumeleta pia ukaribu, tumeifupisha safari ya kijana wa Kitanzania ambaye ndoto zake ni kucheza klabu kubwa. Safari hii akienda Moro Kids anajua Young Africans wapo hapa, na akiwepo hapa, maana yake kwa uwepo wa Yanga kituo hichi kitakuwa na training facility nzuri. Tutatoa elimu na tutaongeza pia uwezo, capacity ya watu wanaofundisha pale. Maana yake safari ya huu mchezaji kukamilika kuja kwenye professional level, kucheza ligi ya kulipwa itakuwa fupi. Sasa utapata mchezaji miaka 18, 16, 17 hapa ameshaandaliwa vizuri kwenye kituo, alafu Young Africans tunakuja tunamtumia huku juu. Kwa hiyo tayari tumeifupisha safari ya kijana wa Kitanzania ambaye angetamani kucheza timu kubwa, lakini ilikuwa akilitazama hili jambo karibu hawezi kuliona. Leo hii Young Africans ipo karibu na Moro Kids, utakuwa kwenye kituo hichi na safari yako itakuja kwenye level kubwa ya mpira kwenye umri sahihi. Namba tatu ni kuchangia pia maendeleo ya mpira wa miguu kwenye nchi yetu. Process yote hiyo ya kuandaa wachezaji kuja kuwatumia kwenye professional level huku, kuwatafutia masoko waende mbele zaidi, yote hiyo kiini chake ni kusaidia pia maendeleo ya mpira wa miguu ya nchi yetu. Tutakuwa tumesaidia kwa mtu mmoja mmoja, lakini pia tumesaidia Mpira wa nchi yetu kuanza kutoa wachezaji ambao wamepigwa vizuri kutoka chini na wamecheza kwenye level kubwa ya mpira kwenye umri sahihi. Bila shaka yote hawa wachezaji watakuja kuwa na faida kubwa na nchi yetu kwenye miaka iliyofuatia inshallah. Kwa hiyo leo hii uongozi wa Young Africans ukiwakilishwa na mtendaji wetu mkuu Mr. Andre Mtine utakwenda kusaini rasmi sasa makubaliano yetu haya na kituo cha Moro Kids. Na tukisaini leo hii, mtendaji mkuu hapa Andre Mtine atawaelezea kimsingi mambo gani ambayo Young Africans tutayafanya kwenye kituo. Baada ya hapo, kiongozi pia kutoka Moro Kids na yeye atatueleza wamelipokeaje hili na wamejiandaje kwenda kusaidia maendeleo ya mpira wa miguu Tanzania kuanzia kwenye level ya vijana. Kwa kuanzia, tumeomba tuanze zoezi la kusaini kabisa haya makubaliano kabla hatuja
Kwa niaba ya Moro Kids, mimi mwenyekiti wa Moro Kids Mr. Idfens Magali, kwa heshima na taadhima kubwa sana tunatoa shukrani nyingi sana kwa Young Africans kwa kutaka kuingia mkataba na Moro Kids kuleta ushirikiano wa kulea vijana wadogo kutoka kazi ya chini mpaka kwenda kwenye level ya juu. Kwa kweli sisi kama Moro Kids hii shughuli tumeanza muda mrefu, karibuni mwezi mmoja uliopita tumesherehekea miaka 25 ya kuanzishwa kwa kituo. Kwa hiyo miaka 25 hiyo tumefanikiwa mno, ingawa katika hali ngumu ya uchumi, lakini tumefanikiwa. Tumeweza kutoa vijana wenye vipaji vya kutosha ambavyo timu zetu za Young Africans, Simba Sports Club na nyingine nyingi zinawategemea wachezaji ambao wametoka kwenye kituo chetu. Kuchukua mfano wa Young Africans peke yake, kuna wachezaji ambao hata kombe la shirikisho kuingia fainali mwaka jana, wachezaji wetu watano ambao walitoka kwenye kituo hiki wamecheza fainali zile. Nafikiri wengi mnafahamu na sio amewataja, labda nirudie tena. Ambao walicheza kule wametoka kwenye kituo chetu ni Kibwana Shomari, Job, Mzamiru, no Mzamiru Simba, Kibwana Shomari, Job, goalkeeper Msheri, Zawadi Mauya na mwingine nani ambao wanafika watano wamecheza finals za kombe la shirikisho Afrika. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa. Pia hata timu nyingine ambazo watani wenu na kuna wachezaji wengi wako kule, haina haja kuwataja, lakini wapo. Singida wapo, kila timu karibuni wapo. Kwa hiyo tumepata mafanikio makubwa katika hali zetu ambazo tulikuwa nazo, lakini mimi naona kutokana na ujio wa Young Africans mafanikio yatakuwa maradufu ya pale ambayo tumefikia. Tuna uhakika wa hilo, kwa sababu Yanga kama Yanga sisi tunawashukuru sana. Tanzania viko vituo si chini ya 10 ambavyo viko katika level tofauti tofauti, lakini mpaka hawa Young Africans wameona kituo chetu waje tushirikiane nao, na hakika wamejua ubora wa kituo chetu. Na sisi kwa hilo na ahidi Young Africans tutawapa ushirikiano mkubwa na tutaongeza juhudi zile za ku raise wachezaji kutoka level ya chini kuwapeleka juu, mwisho wa siku waje kuitumikia Young Africans na kutumikia taifa la Tanzania. Kwa hiyo tuamini, na kwa ushirikiano wenu tutajitahidi sana kufanya shughuli hiyo kwa uwezo mkubwa na mapenzi makubwa, kwamba Young Africans wamefanya hiki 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 hiki. Priority ya kwanza ya kutafuta ya kupeleka mchezaji aliyekuwa bora itakuwa kwa Young Africans kwa kitendo hiki.